Hii ni dalili tosha kwamba tayari mazingira ya kiuwekezaji Tanzania katika mifumo ya KICT na mawasiliano imeboreka sana. Position yetu kama Tanzania inatufanya tunapokuwa na neutral ground katika kuwa na data center ya namna hii, basi mataifa makubwa ambayo ni content creators ambao kama Amazon na kadhalika inasaidia kuja kuna nini kulendi ni hapa Dar es Salaam, na baadaye sasa tunaweza tukanani. Pia tumeambiwa wamegusia kwamba kuna submarine cable nyingine inaelekea kuja Tanzania kuungana na Seacom pamoja na hizi, maanake kwamba tayari hiyo tunaongeza option ya kuhakikisha kwamba huduma sasa zinaenda kuwa na gharama nafuu, kwa sababu tunapokuwa na option nyingi, competition inapokuwa kubwa, maanake gharama zinaendelea kufanyaje? Kushuka. Kwa hiyo haya yote tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuongeza ushirikiano wa kimataifa na kuhakikisha kwamba nchi inafunguka na hatimaye tunapata wawekezaji ambao ni binafsi. Uwekezaji wa bilioni 17 sio uwekezaji mdogo.
It's a good thing na tunategemea kwamba tutafanya vizuri na itafungua nchi na kampuni itaweza kukua zaidi, na tunategemea kufungua data centers nyingine Dodoma pamoja na Zanzibar. Kwa hiyo tutakuwa ni kitu kizuri zaidi.
Kwa niaba ya Wingu tunashukuru wizara, lakini pia kikubwa tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa kuongoza nchi ambayo ina mazingira mazuri ya kufanya biashara na kufanya huduma, lakini pia na kuendelea kuvutia wawekezaji kama hawa wa Wingu ambao wamewekeza hapa. Watanzania wetu wanapata ajira, lakini pia huu uwekezaji, hii fedha inaingia kwenye mzunguko wetu wa fedha, lakini kodi watakazokuwa wanalipa zitasaidia pia mipango mingine ya serikali kwenda kwenye huduma mbalimbali.